To those people.
Kwa wale watu.
If God multiplied the bread,
Na ndio maana Mungu aliweza kuweka ile mikate ikawa mingi.
He is also going to multiply your life.
Hata na yeye anaweza kwenda kufanya maisha yako kama mingi.
He is going to multiply your finances.
Anaenda kwenda kuongeza pesa zako.
He is going to multiply your finances.
Anaenda kuongeza pesa zako.
You are going to be multiplied.
Yaani unaenda kila kitu kinaenda kuongezeka.
People don't understand this.
Unajua watu wengine hawaelewi.
Jesus is saying about good news.
Yaani Yesu alikuwa anaongelea kuhusu habari njema tu.
He is not preaching about bad news.
Alikuwa haongelei kuhusu habari mbaya.
Can you understand? Can you understand this?
Unaweza kuelewa hii?
And he says, from Apostle Paul,
Na akasema kutoka kwa mtume Paulo, na akasema angalia kwamba jina langu yaani halitadharauliwa kutoka katika mataifa kwa sababu yako wewe.
and he says, look that my name may not be abused from the nations because of you. He says, make sure, make sure my name is not abused.
Alisema yaani hakikisha, hakikisha yaani jina langu halitadharauliwa.
Why is not Jesus not be abused?
Kwa nini jina lake la Yesu halijadharauliwa?
Why?
Kwa nini?
Because he has everything.
Kwa sababu yeye ana kila kitu.
And he says, pray whatever you want, I will give you.
Na akasema yaani omba kile unachokitaka nitakupa.
Knock the door.
Yaani funga milango, gonga mlango nitafungua.
Knock the door. I will open. So you can see, even Jesus needs prosperity.
Kwa hiyo unaona yaani hata Yesu anapenda mafanikio.
If you are living a cursed life
Kama unaishi maisha ya laana na unaenda kanisani, yaani jina la Yesu haliwezi kudharaulika.
and you are going to church, the name of Jesus is abused. If you are living in poverty, if you are living in poverty, the name of Jesus is abused.
Kama unaishi kwenye maskini, kama unaishi kwenye maskini, jina la Yesu linadharauliwa.
If you are cursed, the name of Jesus is abused.
Kama umelaaniwa, yaani jina la Yesu linadharauliwa.
If you are living a poor life, the name of Jesus is abused.
Kama unaishi maisha ya kimaskini, jina la Yesu linadharauliwa.
And the people of the nations will say, look at that individual.
Na watu wa mataifa watasema, mwangalie yule mtu
He is saying he is worshiping God, and yet he is in darkness.
amesema anamwabudu Mungu wake, lakini bado yuko gizani
And yet he is not understanding tomorrow.
na bado pia haelewi ya kesho.
But I am here to tell you.
Nimekuja kuambia.